Sakata la Feitoto la muibua kigogo serikalini kufuatia sintofahamu iliyopo kati ya uongozi wa Yanga na kiungo Feisal Salum almaarufu kama Feitoto limemuibua mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya michezo nchini Ally Mayai kwa kutaka busara itumike kumaliza suala hilo. Mayai ametoa kauli hiyo kufuatia sakata la muda mrefu kati ya Feitoto na mabosi wake, hali iliyopelekea kuwa nje ya timu hiyo, huku akiwa ametangaza kuvunja mkataba na Yanga kabla ya shirikisho la soka Tanzania TFF kuweka wazi kuwa mchezaji huyo bado ni mali ya Yanga. Akizungumza na Sport Extra, Mayai alisema kuwa inahitajika busara kubwa kutoka pande zote mbili ili kumaliza sakata hilo kutokana na kila upande kupata athari zake ambazo zinahitaji kumalizwa haraka. Na nukuu maneno yake, "Nadhani jambo kubwa ni wao kutumia busara upande wa Yanga na hata upande wa Fei ili kumaliza hii, sababu kinachotokea kwa sasa ni athari ambazo kila upande umekuwa ukizipata kutokana na kutofikia hatua nzuri kwao kulimaliza hili. Kila mtu bado anahitaji kitu kutoka kwa mwenzake, kwa sababu Yanga wao watakuwa wameathirika kibiashara kwa kuwa wanamkosa mchezaji, lakini hata mchezaji atakuwa anapata wakati mgumu kutokana na kukosa stahiki zake, lakini hata kipaji chake kwa kuwa muda mwingi amekuwa nje ya timu, hivyo wanayo nafasi wenyewe kutumia busara kumaliza jambo hili," alisema Mayai. Kwa taarifa hizi pamoja nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele, utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.